Miongoni mwa stori kubwa ninavyokuambia hivi sasa ni penzi la Harmonize na Kajala kuweza kurudi kama lilivyokuwa hapo awali. Almost nakumbuka kwamba kuna mahusiano kadhaa ambayo Harmonize amepitia, lakini pia moja kati ya mahusiano ambayo yamekuwa akipendwa sana muda wote basi ni penzi lake na Kajala, mamake na Paula. Sasa ninavyokuambia hivi sasa kwamba huko mtandaoni Instagram, story kubwa kabisa ni Harmonize kuweza kurudiana na Kajala, Kajala kuweza kurudiana na Harmonize. Watu wanatamani kuona je, Kajala yeye anasema nini, lakini licha ya kuonekana kwa viashiria Harmonize kumtaja wakadha wakadha, lakini pia tumeona akiposti baadhi ya nyimbo ambazo amekuwa akiziimba, akimwimbia yeye, lakini pia tumeona katika mashows, katika interviews amekuwa akitaja sana jina la Kajala, lakini kwake Kajala imekuwa ni ngumu sana. Lakini moja ya moment ambayo watu wengi wanaikumbuka basi ile ni moment ambayo ilitokea katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika michuano ya Samia Cup, basi walikutana na wakahugs pamoja. Kwa hiyo watu walipenda sana ile vibe, walipenda the way ambavyo walivyo hugs, lakini wengi wakitamani kuona hili penzi kuweza kurejea, na hatimaye ninavyokuambia hivi sasa kuna asilimia kama 80 hivi kwamba wawili hao wameweza kurudiana kwa pamoja tena. So, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakupa dondoo kuhusiana na kile ambacho kina trend sasa hivi katika mtandao wa Instagram, haswa ni kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudi kama mwanzo. Alright, kama bado huja subscribe, make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu ya Top Level ili kuweza kupata updates kali, lakini pia kuweza kupata infotainment stories kibao zaidi na zaidi. Bwana, baada ya story kuzagaa katika mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia kwamba kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, sasa kuna video clip ambayo inaonyesha kwamba kuna ndinga ambalo limeandikwa Kajala 3, yani Kajala 3, na tunafahamu kwamba Harmonize alinunua mandinga mawili na Kajala 1, I mean Kajala 2, na zote ni lenje, hata mwenyewe Harmonize aliimba by the way. Kwa hiyo sasa jana kulikuwa kuna video clip ambayo ilikuwa trend sana katika mtandao wa Instagram. Ya, ni jeep fulani hivi amazing, gari ya thamani zaidi ya milioni 300, likiwa na plate number yenye inayosomeka Kajala namba 3. Sasa na watu wa karibu wa Harmonize walikuwa wanaipost sana. Mmoja kati ya watu hao basi ni DJ wake DJ7, lakini pia wapambe wake wakiposti sana ile video. Lakini sasa kuna vitu vingi ambavyo watu wanajiuliza kwamba ile gari alionekana nayo Harmonize, na inasemekana kwamba Harmonize amenunua ndinga jipya. Lakini pia sasa hiyo gari yenyewe ambayo Harmonize ameweza kuinunua ina plate number ya Kajala, ndio hiyo gari ambayo tulimuona Harmonize ikiwa nayo. So moja kwa moja tunaamini kwamba Harmonize amemnunulia Kajala gari, na gari hilo bwana lina thamani ya milioni 300. Ni bonge la jeep fulani hivi amazing, rangi ya silver fulani vimetulia. So baada ya hapo bwana, mimi nikapita katika page ya Instagram ya Kajala katika upande wa Insta story. Sasa Kajala, unajua linapokuja swala la Harmonize na yeye kuweza kurudiana, kuna vidokezo fulani hivi ni kama vimafumbo fulani hivi amekuwa akiviweka katika Insta story yake. So nikapita nikakutana na mafumbo tofauti tofauti, lakini kuna hili ambalo nikasema ngoja kwanza ni share na wanangu, ni share na familia yangu, unajua ile mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanao. Basi na mimi nikasema ngoja nimwambie mwanangu, afu na mwanangu atamwambia mwanae kwamba kuna fumbo fulani hivi ambalo Kajala ameweza kulitoa ambalo limeshtua kidogo. Nikasema why this, kwamba hawa watu vipi, mbona ni ups and downs kwamba hatuwaelewi. So unajua hilo chapisho ambalo Kajala ameweza kuliweka katika Insta story yake, it means kwamba huenda alikuwa anamdedicate Harmonize. So Kajala alipost hivi chapisho lake, nalisoma chapisho lake, anasema kwamba once I don't give up, once I don't give up, there is it jamani, okay, narudia, once I don't give up, there is literally nothing you can do to fix it. Narudia kwa wale ambao wazungu kama mimi, si ndio? Once I don't give up, there is little nothing you can do to fix it. Akiwa na maana hivi, mara moja sijisikii, Hakuna chochote unachoweza kufanya ili kuirekebisha. So narudia tena jamani, narudia kabisa kusoma mwanzo kwa Kiingereza and then na kutafsiria ili sasa uelewe kwamba African Voice anamaanisha nini. Alichapisha hivi: once I don't give up, there is literal nothing you can do to fix. Kwa Kiswahili ama kwa tafsiri yake, mara moja sijisikii, hakuna chochote unachoweza kufanya ili kuirekebisha. So maybe hapa Kajala alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize anaweza akafanya vyote ambavyo anaweza kufanya, lakini hawezi kuweza kuirekebisha. Maybe kurekebisha nini? Tabia yake, maybe kurekebisha nini? Lifestyle yake. So kuna vitu vingi ambavyo Kajala labda maybe amevimaanisha, lakini kama unakumbuka kwamba wakati ambapo wanaachana kulikuwa kuna maneno mazito sana, lakini tuliona pia video clip Paula akilalamika, tuliona pia mama mtu akilalamika kwamba Harmonize alikuwa anataka kula kuku na vifaranga vyake. Huenda labda Kajala anamaanisha hivyo kwamba mara moja sijisikii, hakuna chochote unachoweza kufanya ili kuirekebisha. Maybe anasema mara moja hajisikii kuweza kurudiana na yeye, maybe mara moja hajisikii kuwa mke wake, maybe mara moja hajisikii kufurahia penzi lao, maybe mara moja hajisikii hata kuweza kumfikiria. Haya yote yanawezekana kwa sababu yeye ndo kaweza kuandika. Lakini kitu kingine ambacho kibaya zaidi anasema kwamba hakuna chochote unachoweza kufanya ili kuweza kuirekebisha. Kuirekebisha nini? We don't know, but we know that kwamba walikuja kuingia katika bifu zito mara baada ya Harmonize kujaribu kumapproach binti yake. Unajua mama na mtoto ukiwachanganya da inakuwa ni noma zaidi. Kwa hiyo Harmonize alitaka kufanya hivyo kwa story ambayo ilikuwepo. So kuna wengine anasema kwamba tayari vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku hata tunavyoona kabisa Paula anamchukia sana Harmonize, licha ya kuonekana kabisa Harmonize na Marioo ambaye ni mzazi wa Paula, mzazi mwenzie Paula kuwa karibu, lakini imeonekana kabisa kama Paula anachukizwa na Harmonize, na huenda akawa hatarajii kumuona mama yake akirudi katika mahusiano na mtu ambaye hampendi. Lakini kuna siku tuliona Harmonize alimposti Paula akicelebrate, akiwimba wimbo wake wa furaha. So huenda tunachokisema kwamba it's over, yani kwamba kila kitu kiko clear, na hiki ambacho kakiposti Kajala kina maana gani? I don't know. So ili kuweza kupata majibu haya yote ambayo tunajiuliza mimi na wewe, basi stay hapa hapa Top Level, chimbo pekee ambalo linakupenyezea madini na updates kibao ambazo wewe unapaswa kuweza kupata. Mimi naitwa ama mimi naoza wako ama wakili wako African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Ni kusii endelea kuwa nasi saa yote, wakati wote, baki nasi. Top Level, it's another level to the world wide. See you next time. Bye bye.